Hatimaye ile siku ya Simba Day ya kukaribisha msimu wa mwaka 2024 hadi mwaka 2025 imemalizika katika uwanja wa Benjamini Mkapa na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini ishu imekuja baada ya mnyama Simba kufanya sherehe katika uwanja huo wa Benjamini Mkapa, ambapo siku ya kesho ya Jumapili tunajua Young Africans itakuwa ni siku ya mwananchi. Je, Young Africans wataweza vipi kuhakikisha pitch inakuwa na rangi ya njano na kijani? Bwana, kama E14 Media tumefika katika uwanja wa Benjamini Mkapa ili tuweze kukuletea kinachoendelea katika uwanja huu, na kama unavyotazama pale huku na huku bwana, Yanga hawalali, wana jambo lao huku na huku bwana, kama unavyotazama bwana, wameweza kujongea kuhakikisha ifikapo hapo kesho saa 4 uwanja huo uwe unaonekana rangi ya kijani na njano. Yes, hicho ndicho kinachoendelea usiku huu katika huu uwanja wa Benjamini Mkapa, ambapo unaambiwa wananchi hawalali mpaka kesho kieleweke. Moja kwa moja kutoka katika uwanja huu wa Benjamini Mkapa. Hayo ni matukio ambayo yanaendelea katika usiku huu wa leo ili kuhakikisha kesho siku ya Jumapili ya tarehe 4 uwanja huo uwe unaonekana rangi ya njano na kijani. Kwa habari zote za kimichezo na burudani, hakikisha umekuwa mwanafamilia wa E14 Media kwa kusubscribe chaneli hii ya E14 Media. Jina langu naitwa Enoch Nestori Joseph, twenzetu.
Tunasafisha uwanja. Kesho tuna jambo letu. Leo ilikuwa bonanza, lakini kesho ni wananchi wanaingia dimbani.